Yo yo yo. Wa? Saizi venye tunaongea Tanzania, competitors washafika wanne wa kupigania kiti cha upresident. Yaani hao wengine wote wameshafungwa. Hawahitajiki. Are we together? So wenye wanapigania peke yake ni wangapi? Wanne. Samia, Suluhu Hassan na mama. Tanzania mko bure kabisa. Mwache ujinga, muamke ama tukuje tuwapiganie huko.
Tunajua kabisa Tundu Lissu unatetea haki zetu sisi wanyonge, ila kwa mwaka huu usipotamka neno kuma mamako, hata wewe tunakuchomea gerezani. Kwani tufiche sura? Sisi sio mashoga. Uwe Mlilo, uwe sijui Mafefe, uwe Mafwele, uwe nani, uwe Israeli, uwe mtoa roho, uwe mtoa haki, mwaka huu itajulika. Hata kama ni mtu mmoja mmoja ataandamana, utajua ujui. Yaani hivi tunataka hivi, usipotoa tamko Tundu Lissu ukiwa gerezani, utajua ujui. Sisi ndio watoto tuliochoka maisha, yaani ndio utajua ujui. Sisi eti polisi, sisi tumejipanga. Sisi wewe sikiliza, hata wananchi wamejipanga kama ulivyojipanga. Alafu kumbuka kuna wanajeshi uliowafukuza kazi, kuna migambo, kuna JKT waliotoka ndani. Yaani sikiliza, hata ukivalisha wanajeshi wako, tunajua umeshaweka uniform, unawavalisha wanajeshi wako na polisi na nani, unawavalisha hata raia. Baba nisikilize, we Mlilo nisikilize, hatuwavalishe nusu ya Tanzania mechi siku hiyo, mimi ndo nakuwa refa, alafu nitakuwa front line, au nikuonyesha kitambulisho, utajua ujui. Hakiba iozi ndio hii.
Maandamano yapo kuanzia asubuhi, jioni, mchana mpaka kesho kutwa tunakesha, wakibeba mabomu, tunabeba matofali na mawe mifukoni.
Sio matofali tu, mimi nakuchukua ni begi begi na beba.
Tulia, niachie mimi, tulia. Niachie mimi. Yaani hapo wakibeba mawe, zinabeba malungu, tumebeba mpaka na mabomu ya mavian, unaelewa?
Atuchekesha, lazima tuandamane.
Ah, niachie mimi kwanza, mimi ndo president of Tanzania. Maandamano yapo mwaka mzima mpaka unakata mpaka unaisha. Tulia hapo. Kula kiza hicho.
Eti watu wanasema utatekwa, utatekwa, utatekwa. Mimi nitekwa na Samia. Samia ni nani ambaye anaweza kuniteka? Niliwaambia Watanzania na niliahidi hivyo. Samia nitatembeza mpaka Zanzibar bila ajue amefikaje, na ataenda kupumzika vizuri sana. Hatuwezi ongozwa na kipofu kama we mama. Suluhu, nenda usululishe boma yako. Nenda usululishe boma yako kwa ama na wangapi. Mjinga mkubwa akuja atuongoze nini? Hii taifa haijaongozwa na mwanamke. Baba wa taifa ndo alimtukosea kutuweka kuwa makamu wa rais. Huyu malaya ajua aongoze nani? Miaka 4 kama amekushinda, vipi mitano? Kama minne amekushinda, vipi mitano wewe? Malaya tu wewe. Haujui hata kitu.
Yo, eh? Si kama mmeona Tanzania kenye inaendelea Tanzania wadau. Mumeona? Yaani president wao anajikimbiza, anajishindana yeye. Election ya mapresident ni yako kwa billboard tu. Yaani ma opposition wote washakanyagiwa. Washafungwa wengine. Yaani anataka kujishinda. Yaani Tanzania we amoni mnakalia na huyo mama. Huyu mama anawakalia bana. Yaani this lady hataki kushindwa. Hadi amefunga watu. Anafunga opposition wake. Anafunga Twitter. Tanzania hamna Twitter sahi. Yaani mmefungiwa hadi Twitter. Yaani this woman hata labda ni aliua Magufuli. Huyu ni aliua Magufuli huyu. Because she's a dictator already. Yaani hataki opposition, hataki mnyama wa mnyama. Tanzania fungukeni macho, acheni ufala bana.
Nilisikia ulijaribu kufungua komwe lako ile ukasema tufanyaje?
Twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo.
Mimi nipo hapa, tulia nikupe majina yote hiyo eh? Ngamia Suluhu Hassan, Bindi Kiziwi, Kikojozi, Nywinywi na Manywinywinywi. Wacha nikuambie, nimesikia umelipa watu ukiwa na Abdul uende wafungie Mange Kimambi akaunti yake ya Instagram kwa sababu anakupelekea moto eh? Au tuli pale kwa hiyo kazi unafanya, uwe Ikulu ukitoa ujinga anapeana, uwe wapi kwa mawaziri wako au unapanga kitu anapeana. Sasa nasikia umetuma watu waende wamfungie akaunti yake. Nataka msikize hii kitu yenye hawa jamaa wanasema hapa.
Pale Kaka Mange Kimambi anapeleka serikali ya Tanzania mbio. Hey! Yaani kama ni kwenye mahospitali na macho.
Ndio.
Katika vikao vya wabunge vya siri yupo.
Ndio.
E bwana, vitu vinavyofanyika Ikulu yupo.
Unasema mpaka cabinet meetings yanayodiskasiwa kwenye baraza la mawaziri anayatambua na kuyafahamu na kuyajua.
Anayajua. Bro, tenda zilizokanseliwa zikapewa watoto fulani, yuazijua.
Ndio. Wacha.
Anaziangaza zote.
Wacha.
Yaani serikali ikinua mkono yupo, ikinua mguu yupo, ikicheka yupo, ikilia yupo.
Ndio.
We Kenyans, iwapo Tanzania wataenda tarehe 29 watoe huyo mama Kinapal ama Kimadagascar, then let us just accept the reality that we as Kenyans hakuna siku yenye tutaibishana nao juu tayari hao watakuwa wameleta ukombozi kwao. Then ndio tufikie hapo, itabidi turudi streets to deal na huyu mtoto wa single mother, tuhakikishe ya kwamba
Tunaelekea kwenye chaguzi za nchi, na hapa ndipo usalama mkubwa ndani ya nchi unapotakiwa kuangaliwa kwa ukaribu zaidi. Kwa niwaombe sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwenye kamandi zenu tofauti kujipanga kwa ajili hii, sababu tuko wengi, ni chaguzi ambazo zinashirikisha vyama vingi vyenye nia tofauti. Hatuoni kwamba kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa. Kwa ni vyema tukakaa tayari kukabiliana na chochote kile kitakachojitokeza.
Sasa huyu ndio kiongozi wa nchi tuliyemtegemea. Yeye ni amiri jeshi mkuu, anaanza kuiweka nchi kwenye tension kwamba uchaguzi ni vita. Uchaguzi ni vita kivipi? Tumekuwa tukifanya chaguzi tangu vyama vingi vimeingia 1995, kulikuwa ni uchaguzi wa amani sana. Wanaokuja kuvuruga uchaguzi kila wakati ni wao wenyewe. Unaliandaa jeshi, jeshi likafanya nini? Likapiga wananchi. Hili linaitwa jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa nini mnaliingiza jeshi? Nilimsikia hata mzee Warioba anasema kama kuna chombo ambacho ni kiadilifu ni jeshi la wananchi, na ni ukweli. Hata sisi tunakotoka tunao wanajeshi, tunaishi nao vizuri, hawana shida na mwananchi. Leo unataka kuharibu mahusiano kwa sababu tu wewe ni amiri jeshi mkuu. Ni dhahiri kwamba CCM haikubaliki. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Asilimia za CCM kukubalika ni ndogo sana. Ni ndogo sana. Sasa kama hivyo ndivyo, wananchi ndio wenye mamlaka ya kuiweka serikali madarakani. Hii ni ibara ya 8 ya katiba. Hii katiba hii tunayosema kwamba haitufai leo ya mwaka 77. Hii katiba inasema ibara ya 8, wananchi ndio wenye mamlaka ya kuiweka serikali madarakani. Vinginevyo hakuna haja ya uchaguzi. Mwanamke mwenzangu, mimi nikwambie Samia, hakuna haja ya uchaguzi, kupoteza rasilimali za nchi, kupoteza rasilimali watu, kupoteza fedha binafsi za watu, kwa sababu uchaguzi ni gharama. Na gharama hizi zipo za watu binafsi mmoja mmoja wagombea, kuna gharama za kiserikali, kuna gharama za maisha ya watu. Kama tunaona hatujawa sawa sawa, kwa nini twende kwenye uchaguzi? Kumbe tumeandaa jeshi. Haya mambo sio mazuri kabisa, mwanamke mwenzetu, tukwambie umezaa Mama Abduli, umezaa, ndio maana unaitwa Mama Abduli kwa sababu ya kuzaa. Kuzaa huku kunauma, uchungu unamuuma kila mwanamke anayezaa. Kwa nini waweke watoto wa watu rehani? Kwa nini? Na watu wanapolia wanapiga kelele, wanapoongea unasema wewe ni chura kiziwi. Haya matamko ya kiburi ni kwa sababu gani? Wewe chura kiziwi. Watu wanaoibia serikali leo unawatoa, kesho unawaingiza, wanaharibu mambo mengi sana. Wakati wananchi chini wanaumia. Wanaumia sana. Kuna huduma bado hazijaenda sawa sawa. Na wanaoteseka ni wanawake na watoto. Tunaambiwa kwamba kuna huduma ya mama na mtoto hospitali. Haipo. Hayo ni maneno tu. Tumemsikia juzi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila ameongea mambo mabaya sana. Na kupitia jukwaa hili la leo, kwa kweli Mama Samia, mimi naomba nikwambie, chukua hatua. Chalamila mtoe kwenye uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hafai wananchi. Mwanza alikudhalilisha. Akasema watu walete mabango, ukamtoa, ukamrudisha.
Amekuja Dar es Salaam anachafua hali ya hewa. Unaweza ukamwambia mwanamke kwamba aende mume wake achukue mkasi, sijui kisu, amchane tumbo. Hizo ni dharau gani? Kutudhalilisha wanawake wengine na wewe bado unacheka na watu wa namna hiyo. Tunaweza kufika mahala tukasema unawatuma ili watukere, ili uone nguvu yetu ama ya kusema ama ya kutenda. Chalamila bado amekaa hapo anafanya nini? Wanawake wenzangu Tanzania nzima, tunaomba tuungane kwa ajili ya hili. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametudhalilisha sana, kwamba waume zetu ndio wanatudhalilisha. Kodi tunazolipa ni za nini? Mikopo inayochukuliwa ni ya nini? Tunapokosa huduma, mkuu wa mkoa ndiye anatutolea matamko machafu namna hiyo ya kutudhalilisha, kututweza utu wetu kama wakina mama. Chalamila amezaliwa na nani? Sina mwanamke? Bado yuko hapo anafanya nini? Hapa ndipo nikirudi nasema Samia, ujasiri huna. Huna ujasiri. Mambo ni mengi sana. Upotevu wa watu, utekwaji unaendelea, hatusikii matamko. Unatuambia kifo ni kifo tu, kwa sababu ulipaswa kama amiri jeshi mkuu. Basi haya yako chini ya uongozi wako wa kiamiri jeshi, chini ya uongozi wako wa kijeshi. Yaani wewe unaamrisha jeshi lijipange kwa ajili ya uchaguzi 24, 25. Na ni kweli, narudia ile ambayo tumevamiwa kwenye vituo na mapanga. Vijana wa UVCCM wamekuja na mapanga, wanataka kutushambulia kwenye vituo vya kupiga kura. Tulipolalamika kwa ajili ya yale mapanga, wakakimbia wakayatupa. Na hawakwenda kuyatupa mbali, wamekwenda kuyatupa kwa shemeji yake Nasiro aliyekuwa IGP, ndio kuliko kuwa na kituo cha kupigia kura pale katika kitongoji cha Madukani, kijiji cha Nyamisisi, kata ya Kukirango, Butiama. Mimi mwenyewe nampigia OCS simu, ananiambia yuko mnadani. Lakini nampigia tena ananiambia yuko sijui mahala gani. Hakufika kwenye tukio lile. Kwa hiyo kama ni mauaji yangeshafanyika, alafu polisi wanakuja kubeba mizoga. Tukifika hapo tunasema kama hatujajiandaa kiuchaguzi au kuachia madaraka haya, tuahirishe. Hakuna haja ya kuingia kwenye uchaguzi wakati kuna watu wameshaanza mazoezi saizi ya kivita. Wanakwenda kumpiga nani? Lakini unapoandaa mazingira kama haya kuleta tension za namna hii, angalia na nchi zingine. Tuko nao jirani hapa na wamekuja kufanyia vikao hapa kwetu juzi tu. Huko Kongo hapakaliki. Lakini haya yote yanatokana na utawala mbovu. Tunahitaji utawala wa kisheria. Tunahitaji utawala bora. Bado nchi inakosa vitu hivi. Mwalimu Nyerere aliposema tunahitaji siasa safi, uongozi bora, watu, ardhi, hayo yote alikuwa ameshayaona. Sasa nchi ilipokaa, kila mtu anatembea na mashaka. Kila mtu, kuna mwenye mashaka ya kula, kuna mwenye mashaka ya dawa, kuna mwenye mashaka ya kutekwa, kuna mwenye
Zenu wa Tanzania. Sasa nilikuwa nataka kuwaarifu kuwa kesho na kesho kutwa, yani wasanii wenu wakubwa wote mnaojua wamelipwa, unaambiwa mamilioni kwa mamilioni. Kesho na kesho kutwa wanakuja kuflood social media na message za hakuna maandamano. Kesho na kesho kutwa wasanii wote kesho na kesho kutwa wana flood, alafu wakisha flood social media ndio mitandao inazimwa. Kwa hiyo message ya mwisho kwa Tanzania, yani ile trending ya mwisho kwenye social media itakuwa ni hawa wasanii wao wakubwa kusema hakuna maandamano, hakuna watu kuandamana, tuna tiki sijui nini nini nini. Sasa wito wangu kwenu wa Tanzania, msiwape trending hao, msiripost hata kama mnataka kuwatukana kina Sativa kina nani, msiwapost. Yani acheni wapostiwe huko kwenye page za kina Millard, hizo page sio za umbea ambazo wamezilipia, wapostiwe huko. Nyinyi wananchi, hata kama mnataka kuwatukana, yani hata mkiweza hizo posti zinazo wapost, jaribuni msiengage, yani msizitrendishe, yani ziacheni ziishie huko.
And block them.
Atakayepatikana akivunja sheria hiyo sasa atapigwa faini ya shilingi milioni 20 ama kufungwa jela kwa muda usiozidi miaka 10. Sheria hii sasa ikiibua maswali kuhusu uwezekano wa serikali kukandamiza haki za kidemokrasia.
Ati faini milioni 20 ama miaka 10. Mimi nikijua tu nimeteleza na nimeingia kwa 14 yako, nimekutukana na nimekuuma, umetuma wale matrakta zako ati DCI wananitafuta, ninajiua. Hiyo milioni 20 na unatutafutia hiyo, unanitaka kula uongo kwa mimi ati milioni 20. Hakuna pesa utapata na mimi nitakuwa nimejiua. Na wewe kwanza unakaa mumama wewe Ruto wewe.
Mimi nimemea matiti.
Umemea matiti, umemea haga, hiyo ni yako.
Yaani hapo Tanzania tukiweza sikia kibahati mbaya tu tena ati mama amepita tena kwa uchaguzi ati ameshinda. Watanzania mtatuambia mnafanyanga nini na mnafanyanga kitu gani? Hiyo haiwezi wezekana. Tunataka kusikia Tundu Lissu tu peke yake, hivyo imetosha. Unacheki? Nyinyi raia wa Tanzania hatutaki kusikia ati mama ati ndiye amepita tena. Hiyo haitakuwa fiti, sawa? Manze, na akipita mjilaumu sana, mjue mko chini sana. Unacheki?